Mtazamaji, runinga uipendayo ya KBC Channel 1 pamoja na vituo vingine vya utangazaji vinavyomilikiwa na shirika la utangazaji humu nchini KBC vimewaahidi watazamaji wao upeperushaji wa vipindi bora na habari za kina katika siku za usoni.
Mabadiliko hayo yanayotarajiwa kuafikiwa hivi karibuni yatategemea uboreshaji wa miundo mbinu ya shirika hili pamoja na kuboresha maslahi ya wafanyakazi wake.
Ufichuzi huu ulitolewa wakati wa mkutano wa kwanza baina ya wanachama wa bodi ya KBC na wafanyikazi wa shirika hili ulioandaliwa kwenye makao makuu ya shirika hili jijini Nairobi.
Ulikuwa mkutano wa kwanza wa aina yake kati ya wafanyikazi na wanachama wapya wa bodi ya shirika hili la utangazaji. Hafla hiyo ilitoa fursa ya kipekee kwa mkurugenzi mkuu mpya Agnes Kalekye kujitambulisha rasmi kwa wafanyikazi wa shirika la KBC. Akiwa ameandamana na mwenyekiti wa bodi ya shirika hili Tom Mshindi, Kalekye aliahidi kuchukua hatua zifaazo kuhusu masuala yaliyoibuliwa na wafanyikazi, yakiwemo kushughulikia malalamishi yao ipasavyo.
I am committed to fostering a clear and strategic vision for KBC. A key pillar of this vision is strengthening our staff welfare and productivity. I believe a motivated and supported workforce is essential to achieving our goals.
We have a transformation strategy that we've prepared as a board and management, and we are driving it. We are trying to see how we can navigate the labyrinth of policy and so on and so forth to maximize the use of whatever resources we have to release some equity for us, to improve the facilities, improve the things that we have to use, and more importantly, improve our capacity to produce content that is relevant.
Mkurugenzi mkuu aliahidi kuboresha miundo mbinu ya shirika hili ili kuiainisha na mfumo wa sekta ya habari unaozidi kubadilika.
We'll collaborate with both internal and external stakeholders such as advertisers, government agencies, and industry partners. This will be pivotal in building a resilient and a sustainable KBC. These partnerships will enable us to leverage resources, enhance our reach, and solidify our position in the media industry.
Watazamaji wa vituo vinavyomilikiwa na shirika hili ikiwemo runinga ya KBC Channel 1, kwa hivyo wanatarajiwa kupeperushiwa vipindi vinavyoburudisha na kupokea taarifa za kina kutoka pembe zote duniani.
To remain competitive in ever-evolving media industry, we must embrace cutting-edge approaches and invest strategically in technology. This includes modernizing our production processes, expanding our digital presence, and diversifying revenue stream to ensure the long-term sustainability of KBC as a service public broadcaster. Another key focus area will be reconnecting with our audiences. Our audiences are key. Our content must resonate deeply with the people we serve.